Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi waheshimiwa madiwani tunavunjika nacho nguvu kabisa. Sisi katika miaka 5 ijayo kwa maelekezo ambayo yameletwa, ina maana tutatekeleza kata tano tu kati ya kata 26. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikaa sisi tukashauri kwamba hatukatai maelekezo ya wizara, bajeti yetu haitakubali kwamba pesa moja milioni 400 yote iende kwenye kata moja. Tukatenga shilingi milioni 50 ya kuanzia, ili hizi zingine 350 ziende kwenye kata zingine. Shida ikaja maelekezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kabisa ninaungana na Mheshimiwa mbunge, sisi kama madiwani tulikataa hiyo. Na lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo la milioni 125, haiwezekani ukajenga madarasa 10. Mimi niliwapa mfano kwenye kata yangu, tumejenga shule madarasa mawili kuanzia msingi mpaka ikuwezeka, fundi shilingi 950,000. Wao wanasema ni maelekezo. Sisi tukakataa kwamba walau tujenge madarasa 30. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tutakwenda kwa maelekezo haya ya maelekezo, kwa kweli tutakuwa tunamvunja nguvu Mheshimiwa Rais kabisa. Haiwezekani milioni 12 ijenge darasa moja na wananchi wao wameshalijenga mpaka kwenye renta. Sisi wote hapa tunatoka vijijini. Haiwezekani mimi mwananchi wangu ajenge kuanzia chini mpaka juu ziletwe shilingi milioni 12. Mtaalamu anasema haya ni maelekezo. Halafu sasa ni kibaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanakuwa wameshaandaa na mikataba yao, fundi analipwa labda milioni 4. Mimi kwangu pale nimekataa. Mimi TP, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitazunguka na kamati yangu. Kama kwangu nimejenga madarasa mawili kuanzia chini mpaka juu kwa 900,000, nikute mkurugenzi unaniambia kwamba darasa moja shilingi milioni 2, hatutaelewana. Na ndio makubaliano yetu. Tumewapa mtego kwanza madarasa 20, madarasa 10 sisi Mheshimiwa Mwenyekiti tumekataa. Na kama watajenga madarasa 10 hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumeshakubali na kamati yangu, kazi itakuwa imetushinda ya kuwasaidia wananchi wa jimbo la Sengerema. Haiwezekani milioni 125. Hiki kitu kwa kweli, waheshimiwa wabunge, maelekezo haya, maelekezo darasa moja milioni 12 na laki 5. Mimi pale Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejenga shule madarasa 6, vyumba ni vitatu, nguvu za wananchi kina mimi shilingi milioni 82. Shule ipo nzuri kabisa na ndio shule nzuri katika jimbo la Sengerema, milioni 82, madarasa 6 na vyumba vitatu vya walimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuone na uhalisia huko wananchi wanauza mbuzi, dagaa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Kwa sisi 125 kwa maelekezo ya vyumba 10 hatutakubali, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.